Sasa wewe peke uko unafanya, unagusa hapa, unagusa hapa. Kisha unafanya hivi hapa pembeni pembeni. Sasa uinuze.
Lève-toi comme une mère.
Simama kama vile mama.
Je dois courir vite.
Kichwa ya neno simama kama vile mama, lève-toi comme une mère.
Mais je vais courir vite.
Na nitakimbia mbio sana.
Et je bénis la servante de Dieu.
Nabariki mjakazi wa Bwana.
J'ai animé au lieu de donner quelqu'un pour chanter, mais Pamela, j'ai animé qu'on puisse un peu rigoler, qu'on puisse connaître nos faiblesses, nos défauts.
Mimi nasema vile vyote juu tuyue makosa yetu na kuwaka wapi.
Vous êtes une reine.
Ukweli unajua kama wewe mama unakuwa malkia, ujue namna gani malkia anavalaka, namna gani malkia anasema katikati ya watu na mbele ya mume wako.
Tu dois savoir comment t'habiller. Tu dois savoir comment parler devant les gens. Et devant ton mari aussi, pour te communiquer la vie et la joie.
Juu wewe unapana maisha na furaha.
Sans force quand je me suis levée, moi, Déborah, quand je me suis levée comme une mère en Israël. Amen.
Seigneur, c'est ta parole.
Juu ya kila mwili, kila nafsi ya mwanamke isimame.
Que la femme s'élève. Que la femme s'élève.
Mwanamke asimame katika jina la Yesu.
Au nom de Jésus. Amen. Je veux que tu acclames ça, te mettre debout.
Mimi piga mikono, piga sana, pigana, piga mikono, tosha, tosha magonjwa, tosha magonjwa.
Libérez, libérez la tristesse. Libérez les soucis. Derrière les soucis, derrière le découragement. Au nom de Pembeni de te mettre ici. Loba na moto aza pembeni na yo. Oza mama.
Umwambie kwa kweli uko mama. Salimia mwenzako.
Loba na yo nde mama.
Wewe ndio mama yangu.
Bien-aimé, le chef était sa force.
Anasema kama shefu yako kuwa na nguvu ndani ya Israeli, alikuwa hana nguvu.
En Israël, sa force. Quand moi, Déborah, quand moi je me suis levée, moi, Déborah, quand je me suis levée, comme une mère en Israël.
Wakati mimi nilisimama, mimi Debora, wakati nilisimama kama vile mama ndani ya Israeli.
Bien-aimé, un, en Israël, on ne croyait pas la femme de se mettre debout devant les hommes.
Mpendwa, ya kwanza ndani ya Israeli hapakuwa napenda mwanamke asimame.
C'est dans les doctrines de l'Église.
Ile ilikuwa doctrine ya kanisa yako.
Deux, on ne permet pas à la femme de parler
Ya pili, hawezi patia mwanamke neno ya kusema mbele ya wanaume.
devant les hommes. C'est la loi d'Israël.
Ile ndio ilikuwa sheria ya tatu.
Trois, on ne considérait pas la femme pour lui faire compter dans les nombres ecclésiastiques.
Hapakuwa hesabia mwanamke ndani ya ile hesabu ecclesiastiki.
Mais cette femme voyait Israël sa joie dans le combat, dans le combat, dans les guerres.
Lakini ule mwanamke aliona Israeli, aliona furaha ndani ya vita, ndani ya vita.
Non.
Hapana.
Au lieu d'être une femme, qu'on peut coucher, qu'on peut être à la cuisine pour préparer.
Oye eneo kwenye nibakie ndani ya mapiga kupiga, mimi naacha mume wangu, mimi naacha watoto, mimi naacha inabidi nisimame.
Je dois abandonner mon mari, je dois abandonner mes enfants, je dois abandonner ma maison. Je dois me lever pour donner la paix, pour donner la tranquillité.
Juu nilete amani, nilete amani, inabidi nisimame.
Je dois me lever. Elle me dit, quand moi je me suis levée,
Sasa Biblia inasema wakati mimi Debora nilisimama, njoo kusema alikuwa mwanamke mwenye anaketi anakamata decision.
c'est-à-dire, elle était assise, elle a pris la décision. Beaucoup de gens, baza ya kofanda, mais baza na bagrâce,
Batu wengi banaikala tu na biko na neema,
baza na badon,
biko na mazawadi,
mais azokoka koloba te,
anashindwa, hana namna ya kusema, iko nashindwa kutumikia Mungu,
azokoka kosalela Nzambe te, azokoka koavancer te, kozwa décision.
anashindwa kuendelea mbele na kukamata decision, hata ndani ya jamaa yake, hata ndani ya watoto yake,
Même na kati ya libota na ye moko, même na kati ya bana na ye moko, aza na autorité te ya kogangela mwana.
hana hata ile mamlaka kukataza mtoto wake.
Ata bani mwana azolata
Mtoto wangu, mtoto wangu, na iko nafuta ile sigareti yake.
Mon chéri. Azomela te. Ndenge nalingaka oza kitoko.
Façon mimi nakupenda kuna kwa mzuri bebe wangu.
Oza kitoko biki. Mwasi na liboso eza ngai.
Unajua kama mie njo niko bibi yako ya kwanza.
Tendresse wana.
Ile tendresse yenyewe unampatia.
Ozokenda ngo na malembe.
Unaenda naye pole pole.
Après otie loboko na ye.
Kisha unakamata mkono wako unatia mbega yake.
Obi mokolo nazwaka nazalaka na zemi na yo nde nalingaka kolula yo.
Unajua wakati yenyewe nilikuwaka na mimba yako, bali nilikuwa nakupenda sana.
Mokolo okendaka na accouchement na ndenge nazali kolota baboti yo ndenge nalulaki yo.
Sasa tu nilikuzala mimi nakuona, nilikufurahia.
Obotoli ye likaya.
Unamnyang'anya polepole ile sigareti.
Betela Yesu maboko, beta te.
Pigia Yesu mikono.
La femme aza na arme na monoko na ye.
Mwanamke anakuwa na silaha kinywa yake.
Mwasi aza na arme na maboko na ye.
Mwanamke anakuwa na silaha mikono yake.
Mwasi aza na arme na nzoto na ye.
Anakuwa na silaha mwili yake.
Soki asimbi motu, ifa paralyser motu.
Wakati tu anagusa mtu mpaka ule mtu anakuwa paralysé.
Tokobetela Yesu maboko.
Tunaweza pigia Yesu mikono.
Si Déborah pour se lever comme une mère,
Kama Debora alisimama kama vile mama,
personne ne pouvait l'accepter.
hakuna mtu mwenye angemuitika.
Elle a compris ainsi qu'elle s'est levée comme une mère.
Alijua sasa. Angesimama kama vile mwanamke, hakuna mwenye angemkubali.
Si elle était levée comme une femme, personne ne pouvait l'accepter.
Hakuna mwenye angemkubali.
Pourquoi se lever?
Jua nini kusimama?
Genèse 3, verset 20.
Mwanzo 3:20. Genèse 3:20.
Genèse 3, 20, nous lisons la parole du Seigneur au nom de Jésus. Adam donna à sa femme le nom d'Ève, car elle a été la mère de tous les vivants. Amen.
Adam donna à sa femme le nom d'Ève,
Adamu anapatia mke wake jina Eva.
car elle a été la mère de tous les vivants.
Juu yeye ndio alikuwa mama wa
Quand Adam a perdu la confiance
wakati Adamu
de Dieu,
alipoteza ile heshima mbele ya Mungu.
Dieu lui a rejeté.
Sasa Mungu naye anamtupa juu
Parce que Dieu était sa vie.
Mungu alikuwa maisha yake.
Il s'est retourné comme mort.
Alionekana kama vile mauti.
Et parce que Dieu lui a pardonné.
Juu Mungu alimwachilia.
Parce qu'il avait mangé le fruit de l'arbre de vie.
Juu alikula ile tunda, ilikuwa tunda yenye walimkataza.
On lui avait interdit. Et Dieu lui dit, tu mourras.
Na Mungu akamwambia utakufa.
C'était la parole
Ilikuwa neno tu,
dans la bouche de Dieu.
masemo mkinywa ya Mungu.
C'était la prophétie.
Ilikuwa unabii
Dire à Adam, tu mourras.
kuambia Adamu utakufa.
C'est déjà la mort.
Ilikuwa déjà kifo, ilikuwa déjà ile décision.
C'est déjà la décision. Parce que quand le roi parle, et la fureur du roi,
Wakati mfalme anasema na hasira ya mfalme inakuwaka kifo.
c'est la mort. Si la mort était en train directement Adam.
Pale pale sio tatu alimwambia na kifo inamuingia.
Et Adam, quand il a vu cela, et il s'est retourné vers sa femme.
Na Adamu wakati aliona hivi, anageukia mke wake
Et la vie de sa femme, le nom de sa femme,
na anaangalia mke wake, na jina ya mke wake ilikuwa Hawa.
était Ève. Le nom de sa femme signifie la vie.
Njoo kusema uzima.
C'est maintenant, c'est la femme qui va nous donner la vie.
Sasa leo mwanamke ndio atatupatia uzima.
Les hommes aujourd'hui, bazozwa vie en direct na Nzambe.
Mwanaume leo
Moto akosa yo te.
hapana kupata maisha directement kutoka kwa Mungu.
Bazozwa vie à travers yo.
Banapata leo maisha kupitia wewe mzima.
Yo nde okopesa vie na mobali na yo.
Wewe ndio utapata maisha, utampatia pesa, utampatia mume wako kila kitu, afya na pesa.
Yo nde okopesa mbongo na mobali na yo. Yo nde okopesa nyonso na mobali na yo. Nalobaka bo mwasi aza ndoki te, souvent nalobaka na église na nga.
Amina.
Mwasi aza ndoki te.
Mwanamke mwenyewe yuko mchawi.
Ntango napreparaka bacouple.
Wakati yenyewe mimi naongeaka juu ya mandoa, mwanamke mwenyewe hana uchawi.
Mwasi aza ndoki te. Soki mobali nazomatele souvent na tolo,
Ndio wakati mume wake yuko anampatia mkifua, anaenda yuko anampandisha.
azomatisa ye. Ozomema ye likolo, ozotombola ye, ozotindika ye, azokende liboso.
Unamuweka,
Po tolo na yo eza tolo atiaka tolo na se.
unamuweka juu. Juu hii kifua ni kifua yenyewe inalalaka chini ndani ya maombi, inaangukaka mbele ya Yesu.
Na prière ekweyaka liboso ya Yesu.
Sasa usiku sasa inageuka.
Mobali amati.
Mwanaume anapanda.
Amati, akuti chaleur ya prière.
Anakutana na kutana chaleur.
Akuti chaleur ya prière.
Anakutana moto ya maombi.
Akuti chaleur ya prière.
Anakutana moto ya maombi.
Ekotindika ye, ekosukola ye, ekopurifier ye, ekokangola ye, ekolongola esprit de mort.
Inamsukuma, inamnakisha, inamtakasa, na inatosha hata pepo ya mauti.
Natika.
Niachie hapa.
Olobaka na motu nyonso soki bapesi mobali na prophétie, mobali nakokufa.
Kuko mama mengi wakati banamtabiria kama mume wangu atakufa,
Yo otiki mobali nakufi.
wewe unanyamaza hapo, unamwacha tu akufe.
Oza ndoki.
Uko bulozi.
Mais soki oyekoli kotia tolo na se.
Ukijua kutia kifua yako chini,
Oyoki te Abigail alobi.
munasikia kisa Abigail anasema
Alobi mon mari là,
ule mume wangu
c'est un fou.
kichwa yake nakufa, ni mwenda wazimu, usifuatane naye,
Kolanda ye te. Na il est comme son nom.
iko kama vile jina yake.
Yo zwaka baoffrande.
Wewe ukamate tu mazawadi, usifuatane na mume wangu.
Kolanda ye te. Or que David azalaki na kanda na décision ya koboma ye.
Kumbe David alikuwa na hasira ya kuua hata mume wake.
Intelligence na sagesse ya mwasi
Sasa akili na hekima ya mke inatosha ile pepo ya mauti.
elongoli esprit de mort. Comment na ndako notuta esprit de mort?
Juu ya nini?
Comment yo okufelaka mibali?
Kwa nini wewe kila siku mnyumba yako pepo ya mauti, pepo ya mauti? Juu ya nini bamume tu banakufaka kwako?
Basi ebele basepelaka mibali bakufa batikalaka na mapango.
Banamuke mengi hapa banafurahia bwana yake akufe, abakie na mali, abakie na manyumba.
Ok, c'est ton mari de vie.
Kumbe ule njo mume wako mwenyewe Mungu alikupatiaka.
Okokuta même femme étrangère.
Unakutana hata mwanamke wa kigeni, binti ya mke wa
Mwasi ya Moïse. Nzambe aye kobundisa Moïse.
Mungu anakia piganisha Musa,
Aye kobundisa mosali na ye.
anakia pigana na mtumishi wake.
Mwasi wana ayebi baprincipe ya Israele te.
Sasa ule mke akuyua masheria ya Israeli, alijua hata mambo ya makuhani.
Ayebi makambo ya sacerdoce te. Moïse alali bwa.
Musa yalilala, yeye ni nabii, yeye ni kuhani, iko na ngoroma, iko na ngoroma muusingizi.
Moïse prophète. Moïse sacrificateur. Azo ronfler. Prophète.
Nabii mkubwa, mkubwa wa nabii, mwanamke alalake.
Prophète. Mwasi alalaka. Ata mobali alali.
Hata mume wako analala usingizi ya mingi sana, masikio yako ya kiroho inabidi itumike, macho wala macho yako ya kiroho inabidi itumike.
Matoi na ye spirituel ezosala. Miso na ye spirituel ezosala. Azocontrôler ndako soki bana bakangaki te.
Uko na kontrole nyumba yako kama watoto wote walishaingia na kama walishalala.
Mwasi aza mama, esengeli aprotéger mobali na bana.
Mwanamke ni mama mwenye anachunga mume na watoto.
Mwasi wana ayoki mutu na libanda azokota.
Mwanamke ndio anasikiaka mtu iko na ingia.
Mwasi wana ayoki, mwasi ya Moïse ayoki.
Mtu anamwamuza ya bibi ya Musa anasikia.
Atelemi.
Anasimama.
Asali lokola agent ya sécurité.
Anafanya kama vile mtu wa security.
Mwasi azalaka FBI.
Mwanamke ujue kama uko FBI.
Azoespionner na famille na ye, azoespionner na famille na mobali na ye.
Unaespionne mujamaa yako, unaespionne mujamaa ya mume wako.
Nani aza contre bana na ngai, aza contre ndako na ngai, nani aza contre mobali na ngai.
Nani njo anachukia watoto yangu? Nani njo anawapenda?
Aza espion, premier espion.
Mwanamke uko espio ya kwanza ya kuchunguza ndani ya jamaa ya mume wako, nani anakupendaka wala anapenda watoto yako, nani anachukia na nani anapenda watoto yako, na nani njo iko nasema mubaya juu ya mume wako wala juu yako wewe.
Nani azoloba mabe mpona bana na ngai, mpona mobali na ngai? Mpo mwasi aza kocontrôler maloba oyo ekoki kodétruire ndako na ye.
Juu mwanamke kazi yake kukontrole masemi gani inaweza vunja unyumba yako.
Mpo ye apesa vie, akotisa vie na ndako.
Juu ukishaijua upate sasa maisha ndani ya nyumba yako.
Atala boye, eza Yesu.
Anaangalia hivi, anakutana na Yesu.
Azwi Yesu, Nzambe nini?
Anauliza Mungu ni kitu gani?
Na bibo tuna ye.
Sasa uliza mwenzako nini?
Asali Nzambe, tuna Moïse, tuna Moïse.
Uliza Musa
Mpo na nini asali likambo na mobali na ye?
juu ya nini akutenda vile nilimwambia.
Or que circoncision na Israël ezalaki mobeko ya makasi.
Ile kumutairi ilikuwa sheria ya nguvu.
Alobi asali circoncision te.
Yeye akutairiwa.
Yokaka bana
Unifate mzuri hapa.
Mwasi wana ake kolamusa Moïse.
Mwanamke ule ule mwanamke anaenda lamusha mume wake, hakuenda kumulamusha.
Ake kolamusa te. Yo ozalaka likambo papa, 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 ata bana papa, okobomisa mobali.
We kila raporo unaitaka bwana yako, hata raporo ya watoto utakuisha bwana yako.
Soki âge epusani, faut kogérer mobali na batension na bacrise.
Kama âge ya mume wako isha komala, jua namna gani utamchunga shida macrises ya matension. Hapana kila raporo na ya watoto na ya jamaa yako na wewe peke unaibebea bwana wako. Vitu vingine uigérer wewe peke.
Ye moko azwi autorité.
Kisha yeye peke anakamata autorité.
Alobi na Nzambe, problème yango eza nini?
Anasema na Mungu, shida gani?
Alobi asali circoncision te.
Hakutahiriwa.
Aza Israélite.
Hapana, yeye ni Israeli, haiko mtoto wa Israeli, haiko Mkristo, haiwe sheria, hakujua hata maneno.
Aza Israélite te, yaya. Aza chrétienne te, yaya. Ayebi mibeko ya Bible te, yaya. Ayebi makambo ya Nzambe te, yaya. Mais po asauve mobali na ye
Sasa juu ya kusaidia mume wake kama vile mama,
comme une mère, po aprotéger vie ekota na mobali mpe na mwana,
juu maisha ingie ndani ya mume na watoto, anakamata jiwe anapitisha.
azwi circoncision, libanga ba nani inspiraki azwa libanga?
Nani njo alimuonesha sema ifo kamate jiwe?
Zala na papa na ndako, nyoka ekota, okoyoka papa: "Le serpent na français, le serpent na français, le serpent." Mama kozwa motu te. Toi
Unakutana muko na baba munyumba, nyoka inabatokelea musalo. Unasikia baba kazi yake ni kulalamika tu.
français
Mu français, les serpents, mu français, les serpents. Lakini mama mwenyewe alikuwa kule nyuma, anatoka mbio na mtwangio, anakuya uwa ile nyoka.
toi Betela Yesu maboko, yaya.
Amen.
La Bible me dit, Dieu se retira.
Biblia yangu inanionyesha kama ye Mungu anarudia nyuma.
Mwasi azongisaka kanda ya Nzambe.
Mwanamke anarudishaka hasira ya Mungu.
Amen, amen.
Mwasi
Amen.
Mwanamke anageuzaka madécisions
achangeaka décision ya Nzambe.
Amen.
za mwanamke.
Mwasi asalaka makambo ke Nzambe akoma collaboratrice na ye.
Anafanya maneno Mungu mpaka anampenda na kuwa rafiki yake.
Mwasi
Mwanamke
Amen.
conseiller ya Nzambe.
njo conseiller wa Mungu.
Amen.
Mwasi Nzambe ayokaka ye mingi mpe alingaka ye mingi.
Mwanamke Mungu anamupenda sana na anamsikiaka sana.
Mais ndenge nini yo ozomitika lokola mwasi moko, mwasi kaka se oza mama,
Namna gani wanajiachilia kama vile mwanamke, kumbe we ni mama.
ozocommuniquer vie na bana ya basi na bana mibali, ozosala bango bato minene na vision na yo.
Unapana maisha ndani ya watoto na wanaume, unawafanya wakuwe ndani ya vision yako.
Nakopesa exemple.
Sasa nitakupatia tu example kidogo.
Nazalaki na mwasi moko, mobali nazosala na Onatra.
Nilikuwa na mama na mke moya, bwana yake alikuwa anatumika Monatra.
Mobali nazwi deuxième bureau, apesaka mbongo epai na ndako lisusu te.
Mume wake anaenda kamata mwanamke wa pili na kulake tena mnyumba, alishamia yake tu kule.
Mais
Lakini
azalaki mama posé na église epa na ngai.
ule mama alikuwa mama mwenye anatulia ndani ya kanisa yangu.
Nalobi na ye kosala zuwa te,
Mimi namwambia mama, usifanye wivu,
kokende te,
usiende pigana,
kolanda te lokola boti bana mibale libanda.
usimufate kisa na sala watoto mbili kule nje.
Mama atindelaka biso mbongo te.
Ase mama, tutumiake tena franga.
Nga nayebisi Nzambe koprotéger.
Mimi namwambia Mungu atabachunga.
Mokolo moko nazoteya
Siku moja nilikuwa nahubiri,
na réunion ya bamama,
ilikuwa mkutano wa mama.
nalobi na moto nyonso, esika nyonso mwasi, esika nyonso mobali no ake, kende korécupérer.
Mimi naambia mtu yote, kote kwenye mume wako alishakaenda, uende kumutoshe.
Parce que soki mobali alingi,
Juu mwanaume akipenda,
c'est le cœur qui voyage.
roho yake ndio inakuwa safiri.
Le cœur elongwi na ndako na yo, motema elongwi epai na yo, evoyage, ekei esika mosusu.
Roho yake inatoka kwako, inatoka mnyumba yake, inahamia fasi ingine.
Il faut nano korécupérer motema.
Inabidi ya kwanza kukamata kwanza ile roho yake.
Kanda na yo, bazuwa na yo kovandisa libala te.
Hasira yako na wivu yako haitaikalisha kunyumba.
O Proverbe elobi na biso boye, Proverbe 21.
Juu ndani ya Proverbe inatuambia hivi.
Okoki kotanga moke, okokima mbangu.
Proverbe 21.
Eza na kati ya mateya na kati, eza na kati ya exemple. Tanga.
Haiko hata ndani ya mahubiri, ni example tu.
Proverbe 21, chapitre, le verset.
Ya kwanza.
Le cœur du roi est un courant d'eau dans la main de l'Éternel.
Le mari, c'est un roi.
Il
Le cœur du roi, c'est un courant d'eau.
Mfalme ndio bauli. Anasema roho ya mfalme iko
Yango epai na ngai.
Uikokote kwenye mie niko.
Nakomboli na motema mobali na ngai bakombo ya bato nyonso, kombo ya bato nyonso eza na kati ya motema.
Mimi nafagia, nafagia, nafagia watu wote, majina yote mimi naifagia ndani ya roho ya mume wangu.
Nazwi kombo na ngai, nakotisi,
Mimi nakamata jina yako, mimi naingiza roho ya bwana na mimi naiweka, mimi nakata kistari.
na graver yango. Kama ndenge mobali akozonga na ndako vitesse.
Utakutana kwenye bwana iko naenda tembea tembea, atakuwa anarudiaka mbio kwake.
Amen.
Bandeko, nasalaki prière ya makila wana ya Jésus, makila le sang de sang,
Munaona ile maombi yenyewe tulitoka fanya ya ile damu mbili, damu ya Yesu.
makila ya Yesu. Mobali soki oti mosala ye, oboya bima, oboya bima,
Sasa mimi nabapatia siri, kama mume wako anatoka kukazi au peti atoke wala baba utatoka, utabakia pale, ni kufa mchanga, ni kufa mchanga,
olie okangaka osilika, okobima te, okobima te. C'est l'immaturité, c'est l'immaturité. Okovimba na ti okobima nini?
unavimbana mpaka utagonjwa kwake.
Olobi ovandi kaka ozosola,
Wewe unaikala uko naongea na mume wako, unaalika Roho Mtakatifu, unamwambia Roho Mtakatifu,
olobi na Saint-Esprit: yaka, nazwi makila ya Yesu, nakangi makolo chaîne.
mimi nakamata damu ya Yesu nafunga shene kumiguu ya mume wangu.
Ntango azolala, atele epesa ye fatigue euta ye
Kisi tu anaikala hapa, asikia anachoka, imutoshe ile hamu ya kutoka tena.
elongola ete kuya kobima. Mpe olobi na Saint-Esprit: efface calendrier ya heure na mémoire na ye.
Unaambia Roho Mtakatifu, vuta kumemwari yake kwa akili yake calendrier ya saa yenye shajipanga ya kutoka.
Okomona alei, avandi ka moke boye, alali na divan.
Unakutana anakula kidogo, anasema acha kwani pumzike, usingizi inakuwa.
Spirit, Saint-Esprit ati poil, zinda, zinda, zinda.
Roho Mtakatifu inamweka kilo, lala lala lala.
Kaka kosituka,
Wakati nashituka hivi,
atuni: il fait quelle heure?
ni saa ngapi?
19, papa, 20 heures. Okobima lisusu heure.
19h20 hii utaenda tu kwa marafiki yako.
Après atuni: yo ebaki sokolo olamusaki ngai tabi papa.
Sasa wale yule rendez-vous yangu na marafiki yangu, sasa ukunilamusha juu ya nini?
Ah papa, nayebaki programme na yo,
Baba, sikujua tena kama utatoka.
nzoka yo nde ndoki ozoloka.
Kumbe wewe peke ndio mlozi mama
Mpe ozoprotéger mobali, ozobundisa mobali,
Uko nafanya vile kila siku na uko na protéger mume wako ndani ya vita, maneno mabaya yenyewe na mchunga kule nje.
ozoprotéger na bitumba. Pusana moninga, pesa,
Sasa salimia mwenzako, pana mkono, umwambie acha hasira.
loba: tika kanda, utilize Saint-Esprit
Ita tu Roho Mtakatifu akuwe rafiki yako.
lokola camarade na yo. Tobeteli Yesu.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Et vous allez voir que maintenant Adam a donné à sa femme le nom de Eva qui signifie vie.
Wakati Adamu alipatia mke wake jina ya Ewa, ndio kusema maisha,
Et c'était la femme qui est devenue sa mère.
na pale njo ilikuwa mke anakuwa mama yake,
Hein? Signifie la femme
kusema
devient une mère à partir d'Adam.
mwanamke alikuwaka mama ndani siku wakati ya Adamu,
Alors, il y a ceux qui sont mariés, les femmes.
na kuko wengine wenye walioa bibi yao,
Or, la femme, c'est la faiblesse.
na mwanamke ni udhaifu, lakini
Mais la mère, c'est la faiblesse, mais la mère, c'est la vie.
mama yeye ni maisha.
Alors, la femme aime beaucoup l'ordinaire.
Sasa mwanamke anapenda vitu ya kidogo kidogo,
On dit bah, dimension ordinaire.
anapenda vitu ya kawaida,
Or, une mère, c'est une qualité de la responsabilité.
lakini
Une femme est responsable.
mama yeye ni qualité ya kukuwa responsable.
Une mère, c'est la bénédiction de toute la famille.
Mama yeye ni baraka ya jamaa nzima.
C'est qu'on dit souvent, si on trouve une femme,
Ndio kwa maana wanasema kama unapata mke mwenye anapata mke mwema anapata baraka.
on trouve le bonheur. Là, c'est à Proverbe Pele. Lévitique.
Lévitique 27, 2 à 3.
Jésus soki atelemaka lokola mama, tonga tobika.
Yesu angesimama kama vile mama, tungepona, tungekuelewa.
Il faut moi, Jésus atelemi lokola mama
Ilibidi asimame kama vile mama juu ya kupana uzima, juu ya kusaidia ulimwengu kuokoa, kukomboa.
mpona kocommuniquer vie, mpona kosauver humanité. Lévitique après avant Deutéronome.
Lévitique combien?
Verset 1, verset 2 à 3.
27, 2.
Verset 2 à 3, nous lisons la parole du Seigneur. Parle aux enfants d'Israël et tu leur diras, lorsque fera de vœu, il s'agit des personnes, elles seront à l'Éternel d'après ton estimation.
Il s'agit de personnes.
Si tu as à faire l'estimation d'un mâle de 20 à 60 ans, ton estimation sera de 50 sicles d'argent selon les sicles du sanctuaire. Amen.
Jésus avait le prix de la femme.
Mwanamke Yesu alikuwa na bei ya mwanamke,
Et dans le prix de la femme, dans sa faiblesse.
na ile bei ya mwanamke ndani ya udhaifu yake.
Moi, c'est la faiblesse.
Mwanamke iko tu mdhaifu.
Mais ça n'a pas.
Amen.
Amen.
Moi, c'est la faiblesse.
Mwanamke iko mdhaifu, lakini iko na roho,
Mais ça n'a motema. Faiblesse ya nzoto
iko na udhaifu kimwili hivi, ya moyo nayo inapishana.
na ya motema ekeseni. Amen. Ya motema
Ya moyo
azondima souffrance nyonso,
anaitika kuteseka, anaitika madharau, anaitika nateseke, iko na ile moyo ya kuvumilia.
andimi humiliation, andimi konyokwama, aza na motema ya kosupporter. Mwasi azobota shege,
Mwanamke anazaa kuluna.
mwasi azoboya kolivrer mwana na ye kuluna, azoboya mpo na motema.
Mwanamke anajua kama ule mtoto wake anauawa juu ya moyo.
Amen.
Mwasi abali mobali soda, mwasi abali mobali bandit, abali rebelle, abali mobali moyibi, ayibaka butu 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 na ntongo aye okele olongwa
Mwanamke anaolewa na soda, anaolewa na bandit, anaolewa na rebelle, anaolewa na bwana yake ni jambazi. Siku atakwambia katoka,
omelika na message noki oeffacer.
wewe unaniandikia mbio mbio, kisha unafuta msimu yako.
Akomelinga mama awa eyindeli ngai.
Ananiandikia siku moja, sema mama, yenyewe nilisema njoo hii inatimilika.
Nakiti ngai moko, nake na motuka na ngai,
Mimi nafika kwangu. Nawasha gari mbio mbio, mimi nafika kwangu.
nabengi chauffeur, okolanda ngai pa Pierrot.
Mimi naambia tu shoferi wangu utanikutana kule kwa Pierrot.
Nakoma boye presque na mikumba,
Mimi nafika, mimi naingia msalon, nakutana mabagaji, mavalize za mingi.
nasali sagesse.
Mimi natumikisha hekima.
Ozwi bapaya,
Mimi nabauliza, unapata wageni?
papa Pierrot, ozwi bapaya, oyebisi kaka bapaya baye na ngai kopesa bango mbote.
Papa Pierrot, unapata wageni? Mbona mkuniambia kama mnapata wageni nikie wasalimia?
Naye kozwa tokende kobondela moto awa
Mimi nataka kukukamata juu twende tuombeane, unisaidie twende tuombee Mungu.
oyo accompagner. Naza na chauffeur te, okumba nga na
Sina shofere, wewe ndio utanibeba.
wapi mwasi na yo?
Bibi yako iko wapi?
Mwasi naza na chambre na kati ngai
Kumbe bibi iko mchumba na hasira iko na lia, mimi najijua.
wapi mwasi na yo?
Mimi namuuliza mke wako iko wapi?
Azwa 20 $ alambela yo antana biso tokende.
Mimi nasema $20 njoo mimi naacha.
Tala tala Pierrot.
Aanze kukupigia na tandasi yetu naye. Bwana sasa nageuka naanza niona na shida ya kusema.
Ngabi ndenge nanga mwasi na yo.
Sasa mke wako yuko wapi? Akikamata makuta anipigie.
Mwasi na ye alobi: Mama, libala ekufi, mobali na nga biloko wana eza ya nga, abimi na chambre.
Bibi anatoka kule kuchumba na akiwa ananiambia hii vitu ni yangu kunyumba, kumbe naisha.
Yoka ngai.
Sikia mie sasa.
Yo nde bazobengana.
Kumbe wewe ndio biko afukuza.
Na baluki yo nde.
Iweye.
Ngabi oke.
Basi.
Ale kota na ndako.
Mimi namwambia ingia nyumba.
Nabi na Sylvie, kota na ndako.
Mimi naambia mke wake ingia kunyumba.
Kanga biloko nyonso ya Pierrot.
Kamata vitu yote bwana.
Ale libanda.
Tupa hiyo nje.
Zwa bavalise, bacaleçon na ye, bachemise, bacravate, ale.
Kamata makaleso yake, iko makravati, tupa hayo kule nje.
Ka mobali: Oh mama, oh mama, nini nini?
Ase mama, ni nini unataka nipatisha haya?
Nga alobi ekosalema bongo.
Mimi nasema bitakuwa vile.
Ngabi Sylvie, yo okosala oka na solo.
We Sylvie, utafanya nini mimi nakwambia?
Luka bazala courage.
Ale ule mume na kuraja yote anaingia mchumba, anaanza funga mizigo ya bwana.
Akomi place mobali aza na sa.
Sana fika nao kwenye bwana mkuu.
Ngabi kende boka libanda.
Mimi namwambia tosha hiyo nje.
Ngabi yo nde Pierrot.
We njoo, we Pierrot njoo utaenda.
Mwana ye ayaki libala.
Yeye alikuya njoo kunyumba.
Sikoyo soni ekangi ye.
Sasa pastor wangu anasikia haya.
Amemi bilamba Bilamba na ye,
Hawezi fula manguo ya bwana.
oservir na table,
Hawezi kuya upeleke chakula utie kumeza bwana kule, hapana.
kolia na ye na mesa,
Hawezi kula na bwana wako fasi moja.
koseka na ye te.
Aucheke na mume wako.
Soki omoni bapaya baye, oseki makasi.
Bageni bakiingia unatosha meno yote nje.
Soki kaka bakei pa
Bageni bakienda tu unarudia tena kamanda mkubwa, unaanza kubeula beula, unaanza kubeula beula.
ashika chef. Betela Yesu maboko.
Pigia Yesu mikono.
Yango tozotelema mpona ntongo ya lelo, tozotelema,
Ndio asubuhi ya leo tunasimama juu, tunasimama juu,
tozosenga Nzambe pardon.
tunaambia Mungu atusamehe.
Soki nalobaki mabe, limbisa ngai.
Sema baba,
Mpe mibali ebele baza kaka nalembi, je suis fatigué, je suis fatigué, je suis fatigué.
babwana wengi balishakuwa mimi nachoka, mimi nachoka, mimi nachoka.
Bongo yo ofibali na kanda na kwe ya mbeto
Sasa weye ulishaenda kule mwisho wa kitanda, ulishavimbana mbaya sana.
ka ndenge alali wana, oti huile d'olive na maboko,
Jinsi tu analala pale, unagusa huile d'olive,
bandeko. Oh Seigneur Jésus, lokola mobali na ngai, na décharge ye, décharge ye poids nyonso ya badémon.
unaanza kugusa kumgongo na uko natosha ile udhaifu. Sema mimi nakudécharger, uko na kupakala mafuta na uko nasema ile kilo yote ya mashtani ninaitosha.
Kosala mobali massage na pomade te,
Usifanyake bwana massage na pomade.
sala ye na huile d'olive,
Kamata njo huile d'olive, unaanza kumase kumugongo.
ozosala ye boye. Même bana bamesana loboko na yo ya prière.
Ikwe batoto. Batoto basowe mkono ya mama yao ya maombi.
Amen. Tokei maboko likolo,
Tunaweka mikono yetu juu.
loba: Nzambe,
Sema Mungu. Sima.
à partir na ngai nde famille na ngai ekokende liboso.
Tangia leo njoo jamaa yangu itaenda mbele.
Jamaa yangu itaenda mbele.
Lelo na renonce na kanda, maloba mabe, kanda ya bitumba,
Leo masemi mabaya, hasira ya kupigana, mimi naikatala.
nabengani yango. Ale bengana, ale
Tena majibu ya mubaya.
onote. Nasengi tosambela boye te.
Bamama baombake jamaa yetu kwenye tulitokaka.
Caractère mosusu eza biloko ya kati na kati ya famille na yo, biloko ya kati, banyoka, bizaleli ya famille na yo, ya libota na yo,
Sasa kuko matabia ingine nye vitu ya ndani, manyoka, matabia uchafu ya jamaa yako, ya familia yako kwenye ulitokaka, ya ule mwenye balipandaka majina yako.
ya ndoi na yo. Non, non,
Hapana baba, hapana.
okobengana biloko nyonso, banyoka, biloko nyonso.
Fukuza bile kila kitu.
Komona libala lokola eloko pamba.
Huko nakamata ndoa yako kwa rahisi tu, unaiona kama vile kawaida.
Nzambe apambola mibali. Kozwa libala lokola eloko pamba, mobali lokola eloko pamba.
Huko nakamata mume wako saka kitu moya hivi.
Non, aza motu monene.
Hapana. Iko mtu mkubwa.
Yo nde kotombola ye, yo nde okomema ye, baprière yo nde kosala ye.
Wewe ndio utamuinua, wewe ndio utampandisha. Maombi yako ndio itafanya bwana wako anasonga mbele.
Omoni na église nanga, soki mwasi mobali aza chômeur,
Mimi kanisa yangu kama bwana hana kazi, mimi nakamata njo mke, mimi namubeba mu maombi, tunakuwa naingia naye mu maombi.
nazwi mwasi, nakei na bangonga na baprière po vie ekota na ndako na bango, po provision ekota na ndako na bango, po esengo ekota na ndako na bango.
Juma si uzima ingie ndani ya nyumba yako, juu mambo mazuri ingie ndani ya nyumba, juu furaha ingie ndani ya nyumba yako.
Ozopambola, ozobengana esprit nyonso ekota na kati na yo mpona kodétruire ndako na yo.
Uko nakemea, uko nakataa juu ya kuvunja ndoa yako.
Ale tokende na nkombo na Yesu, toke.
Piga mikono mama, omba na furaha, omba na furaha, simama.
Seigneur Jésus, force nyonso ya molili, ya sorcellerie oyo ezala, nazopikola semence nyonso ya mabe, semence nyonso au nom de Jésus, au nom de Jésus, na nkombo na Yesu, au nom de
Naondoka, ninaondoka, semasi ya mubaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa moya, hauna hata sheria moya kwa Bwana.
naloti papa mabe, naloti papa mabe.
Oh, kila wewe unalotaka mume wako kila siku mubaya.
Prière na yo ezali ntango oloti ye, prière na yo ezali.
Sasa maombi gani unamfanyia yako wakati unamlota mbaya?
Mwasi ya Moïse aoloba na Nzambe: c'est mon épouse.
Amen.
Aoloba na autorité.
Mke wa Musa anaambia Mungu, huyu ni mume wangu wa damu.
Amen.
Nzambe ayoki ke mwasi akoti likambo yango, akanga.
Wakati Mungu aliona kama mwanamke alishaingia kwa hii maneno, anashitosha.
Amen.
Benga mbula makila.
Sasa alika mvua ya damu.
Bisika nyonso mobali na ngai atambola, bisika nyonso bana na ngai batambolaka, bisika
Kote kote kwenye mume wangu anatembea, kwenye watoto yangu Abaombake vile mama.
Wana eza sujet te.
Ile haiko hata sujet.
Banani bazali awa mibali na bango batambolaka mingi?
Banani njo bwana yako kazi yako ni kutembea tembea tu.
Bango bamibali na bango bamelaka masanga.
Benye mabibi yako babwana yako nakunywa pombe.
Ozotomboka lelo.
Leo sasa unakamata hasira.
Nazokende kosopa zungu wana ya tonneau ya masanga.
Ila twende kumwanga vunja, wende renverser maplan,
Nazobuka milangi wana, nazorenverser bamesa wana, nazosala, naobuka milangi, bamesa wana nazobuka
vunja machupa mavere kwenye bwana yako anakunywa na izine ile yenye anakunywa inakuwaka pepo.
na tonneau ya usine wana. C'est un esprit. Oyo ya mobali kotambola mingi,
Sasa mwenyewe bwana yake kazi yake ni kuhangaika tu, na pia ni vita.
c'est un combat. Nazokorécupérer
Sasa we maombi yako, mimi naenda nyang'anya, mimi naenda tosha na récupérer miguu ya bwana yangu mubarabara ndani ya njia, mimi nakamata macho ya bwana, mimi naitosha kwa mwanamke.
makolo ya mobali na ngai, naolongola yango na balabala, naolongola yango na banzela, naozwa miso ya mobali na ngai, nazolongola yango likolo ya basi, nazolongola ntango nyonso amonaka kaka ngai, amonaka kaka ngai.
Akwena nionaka tu mie, akwena nionaka tu mie.
Bakani mibali na bango bapesaka basi mbongo te?
Sasa mama gani mwenyewe iko hapa, bwana yake kumpatia pesa ni shida.
Eza problème po akabela mbongo na facilité.
Juu amupatie tu franga mpaka baanze gombana.
Mibali bakokoswana. Tia maboko likolo, tokende, toza prière.
Weka tu mkono juu, tuko sie bote na mashida.
Ozokende kozwa marteau ya Yesu,
Sasa wewe maombi yako utakamata marteau ya Yesu,
obeta maboko, maboko wana elemba.
unaenda piga mikono ya mume wako, mikono yake iregee.
Yesu Masiya Molimo Santu lembisa mpe maboko wana ya makasi wana ya makako wana, kende kolembisa yango.
Sasa asema hivi, Roho Mtakatifu, vunja mikono ya bwana yangu akwenda nipatia pesa.
Banani mobali na ye po azwa ye na mbeto difficilement? C'est il faut après 2 mois, 3 mois, 4 mois, azalaka: je suis fatigué, je suis fatigué.
Nani njo mukitanda juba kutanane tendo la ndoa?
Tia maboko likolo, toza na église.
Bwana, bila miniti ninachoka, mgongo iko na niluma, nilitumika sana.
Tia maboko likolo.
Weka tu mkono juu,
Okosenga Molimo Santu asala ye massage.
ambia Roho Mtakatifu, moto ya Roho Mtakatifu itwame ishuke kila mtu na maombi yake.
Moto Molimo Santu ekita na nzoto na ye, edépouiller nyonso. Ale, tokei bitumba, tokei au nom de Jésus. Tokei, nazozela yo. Buka milangi, yo moto ya masanga.
Vunja machupa na
Oyaka baba. Ozobenga Nzambe atinda baange ya maquillé, baange maquillé. Amen.
unaenda alika sasa wa malaika.
Balobi: Seigneur, nazobenga moto na elongola masque na elongi na ngai.
Alika ba malaika bakupodoe. Donc batoshe ya kwanza, anza tosha kwanza ila maske yenye balishaka kuvalisha.
Ntango na kolongola masque, nazosenga moto na Nzambe, Molimo Santu, longola masque, masque na elongi, masque na démarche, masque na sexe, sexe eselunga.
Tosha, fanya geste, tosha maske. Anza omba mama, omba mama, otosha maske yote.
Benga moto na Nzambe, toke moto Molimo Santu.
Alika moto.
Moto papa, moto papa, moto Jésus.
Mimi natosha maske.
Loba na ngai,
Sasa unifate, sikiliza.
loba Nzambe,
Sema Mungu,
loba Nzambe. Yo topesaki Ester beauté,
wewe ndio ulipatiaka Estere buyana.
yo topesaki Abigail beauté.
Wewe ndio ulipatia Abigaili buyana.
Obika Abigail abali deux fois, bariche na bariche.
Mnajua kama Abigaili aliolewaka mara pili, banaume tu wa franga.
Mobali ya liboso apesi ye mbongo,
Mwanaume wa kwanza alimpatia pesa, akumupatia njo amani, alimpatia kila kitu.
apesi ye kimia te, me bozwi. Mobali ya mibale apesi ye bolingo
Mwanaume wa pili anampatia affection na anamheshimisha.
na ahonorer. Ntango ozodivorcer, kozalaka na calcul na motu.
Wakati huko unasema unataka toka kundoa, ukuwe na waza mzuri.
Loba Nzambe,
Asubuhi ya leo sema Mungu,
oza Nzambe,
wewe unabakia kuwa Mungu.
tinda baange na yo
Tumana malaika wako asubuhi ya leo
na ntongo ya lelo, baange maquillés
baanze nipodoa,
baya komaquiller ngai,
baanze nipodoa,
bapesa nga beauté ya mwasi,
banipatie urembo ya mwanamke,
bapesa nga motema ya mama.
banipatie roho ya umama.
Ntongo ya lelo eza ntongo mosusu.
Kwa asubuhi ya leo kwa asubuhi tofauti.
Sambela, nazozela yo.
Hata omba mimi kuchunga tu.
Bafiancés,
Bale bote benye biko bachumba
esika ozali,
kwenye huko.
la Bible dit: le cœur du roi est dans la main du Seigneur.
Biblia inatuonyesha asubuhi ya leo kama roho ya mfalme Inakuwaka ku mikono ya Mungu.
Il équilibre partout.
Anaibeba fasi yote.
C'est un courant d'eau.
Iko kama vile chemchemi ya maji.
Ezotiola, mai ezotiola.
Maji iko natiririka.
Soki koti tokofukama, soki koti tokotelema kaka yo.
Kama itakwambia maombi yenyewe tunataka fanya, kama utapiga magoti, kama utasimama, kama utalala chini, wewe tu.
Esika mobali no azali oyebi te.
Aujue kwenye mume wako iko.
Zwa motema na ye.
Sasa kamata roho ya mume wako.
Kabela yango lelo Nzambe.
Leo uipatie Mungu, itolee Mungu.
Lelo kabela Nzambe.
Uitolee Mungu.
Lobi nazwi mobali, motema mobali na ngai.
Kamata, sema hivi, leo mimi nakamata roho ya mume wangu, mimi nakuya kukupatia Baba.
Naye kokabela yo. Osali ozodeplace naye kokabela. Sala makambo Nzambe réalité.
Mama, fanya njoo uchawi ya Mungu.
Motema wana nalongoli kanda.
Ile roho ya mume wako utosha kwanza hasira.
Motema wana na maboko na yo longola kanda.
Ile roho ndani ya mikono yako, tosha kwanza hasira.
Motema wana na maboko na yo dirige yango epa na ngai.
Ile roho ndani ya mikono yako, ile roho yake akwe tu nanikumbuka mimi, akwe nanisikia sana, nikuwe njo conseiller wake.
Ayoka mpe nga mingi. Nazala conseiller na ye. Oyo nakoloba esalema.
Ila kitu yenye mimi naweza mwambia anitii, enye nitamlomba anipatie.
Oyo nakosenga apesa nga. Naza na esika kokende kotika ye te.
Sina kwenye mimi naweza enda mwacha, sina mwenye naweza niingilia.
Naza na moto akokotela nga te. Obele yo Jésus.
Mpaka wewe Mungu.
Bondela.
Anza omba mama, kama utapiga magoti, kama utalala, kama utaika. Pepo ya mauti, toka, toka, pepo ya mauti toka, pepo ya mauti, kifo yote ya sida, ya maji, ya kisu, ya masasi, ninakatala, nakatala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo ya mauti toka, toka sasa, toka, toka kanisa, toka ndani ya nyumba yangu, toka. Nalumisha maserikali yote, navunja, nasambaza kilio yote.
Pambola ndako na
Mungu abariki nyumba yako.
bana baza
Watoto wako wapi?
oyebi ke bana oyo bazali awa te, baza na Kinshasa, oyebi yango? Baza 3 2 mibale oza na bango. Ah. Okobondela mingi mpona bana na mpona libala.
Utaomba sana juu ya watoto wale, juu ya unyumba.
Mpona libala. Naza na kati. Mama,
Sina wakati.
okotia loboko ntango kozonga, okotia loboko na libumu.
Utarudia, unakamata, unatia mkono mtumbu yako, utakemea vita ya jamaa.
Okopamela bitumba libota. Mama alati robe ya jaune.
Mama mwenyewe anafaa sogea hivi.
Bima, bima, soki. Oyebi koza mosali na Nzambe?
Unajua kama wewe mchakazi wa Mungu,
Oyebi?
unajua sasa ndani ya kanisa unafanya kazi.
Osalaka nini? Oyebaka mpona nini mpe oza na komite te? Komite ya bamama.
Sasa uko mwimbaji, jua nini uingie kwa komite ya mama, kwa kamati ya mama, kwa nini hauko hapo?
Mpona otii kombo te? Ye nazalaka te. Nzambe alobi nayebisa yo.
Mungu anasema nikwambie,
Longola souci.
tosha mawazo mengi.
Souci ezokota moke moke na nzoto na yo.
Mawazo iko naingia pole pole mwili yako,
Ezolinga kodécourage mpona mosala
iko napende kuvunje moyo juu ya kazi ya Mungu.
nakosi.
Mimi nasema bongo,
Okosi te. Kende na kende, zonga boye mpe oya boye, sunga na mbango, sunga.
kimbia kimbia, kisha rudie, kimbia, rudia rudia mbio,
Allez, baluka wana, wana, baluka wana. Ya, malembe, malembe.
kaka toka,
Ya paka, ya paka.
mupokee
Cet esprit communique en elle à la joie.
Roho Mtakatifu, umupatie furaha,
Qu'elle reçoit l'autorité, la puissance du Saint-Esprit. Père, que le feu s'allume en elle. Donne-lui la joie, donne-lui la force.
patie furaha na kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus-Christ. Amen.
Amen.
Bien-aimé, ozobeta maboko, nzela na nzela na nzela, nzela na nzela na.
Oya,
Obeta maboko, ozosenga Saint-Esprit.
uko napiga mikono, uko naalika Roho Mtakatifu, ambia uko nageuka, unasema Roho Mtakatifu ikuzunguruke, ikuprotege, ikuchunge
Lobaki Saint-Esprit, ozoku. Zinga ngai. Protège ngai. Protège ngai. Tonda Na maboko na ngai.
Sema mikono yangu.
Ezala mpona avancement ya bana na ngai mpe ya ndako na ngai.
Ikuwe juu ya kusaidia watoto yangu na nyumba yangu.
Molimo nyonso ya sécheresse, ya destruction.
Ile hewa yote ya kukauka, ya kukosa pesa.
La Bible dit, la femme sage
Biblia inatuambia mwanamke wa hekima
bâtit sa maison.